Naam, moja kwa moja basi kwenye sehemu ya pita pita za kwangu, kafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nikupashe tu kwa kiduchu maeneo ambako niliweza kufika. Naam, nianzie katika eneo la Gatanga. Gatanga iko kule Murang'a. Watu wa Murang'a mpo? Naam, kule Gatanga kuna mpango wa kalameni mmoja wa hapa kutaka kumuoa binti ya mchungaji mmoja, kugonga mwamba, mpango wake kugonga mwamba mchungaji huyo alipokataa posa, akidai jamaa huyo aligura kanisa lake kwa dharau. Unajua mara nyingi mimi kujuza hivi. Ni vyema hata ukifika mahali mtofautiana na mtu, achaneni kiheshima. Huyu ni mtu ambaye alikuwa ni mshirika huyu mchungaji na akawa pale wakaona kwa hilo kanisa, lakini alipotaka kutoka alitoka kwa madharau. Alitoka kwa hiyo akahama kimadharau. Akamsema mchungaji hivyo hivyo. Unajua vile watu wanapenda kuongea, wachungaji hupitia mambo bana. Watu wanapenda kuongea vibaya kuhusu wachungaji saa zingine. Unaongea vibaya tu, vibaya. Hakujua. Kwa hivyo akafika mahali maisha ikasonga, na baadaye akagundua kwamba yule binti ambaye anapenda na yule ambaye afaa kuwa mke wake, vile ambavyo amekusudia ni binti wa huyu mchungaji. Kwa hivyo naye alienda kule na akafaulu, akapata kazi nzuri, akapata mihela. Kumbuka wakati alikuwa na hustle, alikuwa kwa mchungaji hapa, akamwombea, akaenda kule akafaulu maisha. Kwa hivyo wakarudi siku moja, wakarudi alipojua sasa ni huyu binti, akarudi nyumbani kwa mchungaji na magari za kifahari na jamii yake, wamekuja na mali, wamekuja wako sawa, kifedha wako sawa. Naam, walipokuja akiingia, wakajua kwamba mzee akiona mali atainamisha. Kuna wachungaji wana misimamo bana, iwe awe na pesa asiwe na pesa. Kwa hivyo huyu mchungaji wakakuja akangoja akasikiza. Jamaa akajieleza akasema, oh, unaona vile watu wa Afrika huongea, nimeona kama ua kwa hii nyumba. Oh, sijui mbona ni kama ua, okay. Nimeona ka flower kwa hii nyumba na kadhalika. Wakaongea, wakarusha mistari yao yote. Mchungaji akasema, staki. Shindwa nini? Hii vitu yenu rudi nayo. Asante, kuleni chakula, hamna tatizo, lakini rudi na vitu zenu. Kijana yenu aliondoka hapa na madharau. Na huyo sidhani kama anaweza kuwa mume wa msichana wangu. Kwa hivyo nimekataa. Mchungaji akakataa. Of course, unaanza kujiuliza, yaani mchungaji hakusamehe na kadhalika. Lakini je, huyu kijana aliomba msamaha? Haya, kwa hivyo sijui alikataa. Kila mmoja na kujuza ni kwamba hata kama mmetofautiana na mtu, achaneni kiheshima. La sivyo, what goes round comes around. Haya, itakupata tu, itakupata tu. Naam, nikitoka kule basi nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Nzaikoni Machakos. Nzaikoni Machakos kuna kioja kilitokea ambapo mwanadada mmoja aliyemtoroka mumewe alipofutwa kazi alijuta aliporejea nyumbani na kupata jamaa alioa na kujaliwa watoto wawili, na kulingana na habari ni kwamba demu huyo alimtoroka mumewe alipopigwa kalamu kazini na akaenda mjini kutafuta kazi. Mumewe alibahatika kupata mwanadada ambaye ni mwalimu na wakaoana na akaendelea na maisha na akajipanga leta maisha ikaendelea. Kwa hivyo alipata yule ambaye ni mwalimu. Unajua walimu village, hey, hao ndio kusema, hao ndio wadosi wa village. Kwa hivyo akapata mwalimu na mwalimu akamkubali bila pesa, bila kazi. Mungu akajalia, of course mwanaume akapata kazi baadaye. Lakini angalia huyu anaacha kwa sababu mtu amefutwa kazi. Lakini huyu anamkubali hata kama hana kazi. Yaani wanaanzia pale ambapo haipo. Wanadamu ni tofauti. Anyway, kwa hivyo dada akienda kula akaenda akahustle, yeye anatafuta hela za kwake, si kwamba ametoka wakiwa bado wameoana aenda hustle. Kwani kutafuta kazi lazima mwachane ndio utafute kazi? Si mngekubaliana tu mkae chini muongee mtafute kazi. Lakini akaacha ndoa, akaenda. Alipoenda kilichompata kula alijua hajui. Kisa na maana, maana alienda kula akijua kwamba angalau akirudi, maana hakupatana na mtu mwingine, hakuwahi olewa kupatana na mwingine. Akirudi hivi nyumbani anapata ai, mume wake alishaoa na ako na watoto wawili. Ai. Lakini si alimwacha, so ni mume wake tena kweli? Haya, ni katika pita pita za kwangu kwa ajili ya muda ndio nifikie pale na kuambia ulimwengu una mambo, kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Ikiwa ni ndani ya pita pita za kwangu, nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala. Naam, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema tunapoendelea pale. Naam, na napotafakari kuhusu hayo, of course ni jambo la kushangaza, naacha mtu juu amefutwa kazi. Kidogo tu labda kwa wale ambao wanatizama pale niongezee nyingine moja. Nilifika katika maeneo kadha wa kadha, of course. Naam. Nikafika katika eneo moja, eneo la Eldoret Langas. Eldoret Langas, Wale ambao wanatizama pale, kuna kisa kimoja kilifanyika ambapo kuna kapera mmoja, ndugu mmoja, kapera mmoja ambaye basi alipandwa na mzuka kipusa aliyehamia kwa ploti yao anakoishi juzi tu alipomwomba mwiko asonge ugali, asonge sembe. Jamaa aliona ameombwa mwiko, ya akafikiria kuna information anapewa, kumbe hapana, ni huyu tu. Unajua mtu akihama wakati mwingine hujapanga vitu, hauoni nini iko wapi. Kwa hivyo ya akamwomba mwiko, anataka kuunda sembe, ni mtu anapenda sembe, labda anatoka kule watu wa ugali, watu wa ukali. Kwa hiyo basi jamaa na anafikiria hapa kuna info, wacha kujazia mambo mengi. Unajazia nini? Huyu aliomba tu mwiko, kwani kwamba mwiko ni vibaya? Haya, ilifanyika wapi? Langas, Eldoret. Naam, niruhusu nifike tu pale kwa ajili ya muda wetu, lakini make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Narudia tena, click tu kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale. Kuna hapa chini comment section, weka comment yako pale na link iko hapa juu, just highlight, copy and then paste kwa page yako na kadhalika, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Bado Mandala, make sure umesubscribe, eh? God bless you. Shalom and God bless you. Bye bye. Subscribe, eh? Ni kwenye pita pita za kwangu, lipi limekubamba zaidi? Bye bye.